Hii Easter ndugu yangu, si ujaribu hata ufanye kitu ya maana hii weekend. Wakristo unajua sometimes tunashangazaga sana. Christmas ndio ilikuja. Christmas ilikuwanga opportunity ya Wakristo kufanya dhambi, kukunywa pombe. Na hata ukisoma Biblia, Biblia isapotingi ulevi. Unajua Biblia isapotingi ulevi. Tukiongea part ya wisdom, unajua wisdom na ulevi hazipelekanagi. Ndo kitu moja hata mkiangalia Waislamu saa ya Eid, saa ile wana fast. Mimi hadi nawaambiaga kuna mademu wengine saa hiyo ya Eid hawezi kakupatia ikusi. Hata hiyo siku ya Eid hiyo wanafungua sasa, hiyo siku hawawezi. So anakuambia cheki, kama alikuwa amekupromise ikusi anakupatia hiyo wiki ingine. Saa ile wameshamaliza mambo yao nini nini, mambo iko ya kipedeje, ndo anakupatia ikusi. Wakristo, hii Easter jaribu sana, kaa na family hii Saturday na Sunday, mambo ya kipedeshe, ulale vizuri, uamke ukiwa sober. Najua unapenda maisha ya dhambi, unapenda maisha ya anasa. Goja hata ugoje goje, hizo masiku siku zingine ndo ufanye hizo maisha yako umekataa kuacha. Because tu niwaulize, nyi mnaonaga ni accident ngapi ziufanyika saa ya Easter, sawa, na saa ya Christmas, na ziumada tu wa Kristo? Hiyo ndo kitu fani, unajua hiyo ndo kitu fani, yaani ni Wakristo tu dedi na ni celebration yao ya Yesu. I make sense? Yaani celebration yenyu ya Yesu na mnakufa. Ni kama Yesu anakuwaga amewaita hii ndo wakati yeye kujeni. Yet we all know hakuna mtu anapenda kifo, watu tunaogopa kifo. Unajua hata kama unajua kuna ile unakaaga hivi ukimeditate, unajiprepare, unajua nitadate, yani unajiprepare mentally, unajua psychologically unajiprepare juu unajua utadedi. Lakini when death inakujaga hivi, watu wengi sana wanaogopaga, wengi sana especially, unajua kuna zile death different ya mtu wako 80 years, mtu wako 95. Mi nishaka na wazae wako ma 90 huko wanasemaga mi nagoja tu kifo yangu, na ukikaa nao yani hata ukiongea nao sauti yao imetulia, roho yao imetulia, unajua these guys are prepared. Yaani ukiongea tu na yeye unapata, unajua ushaona ule mtu unaongea na yeye akwambii vitu za wisdom, lakini ukiongea na yeye una feel refreshed, una feel ni kama kitu mpya imeingia ndani yako. Hivyo ndo hao wazai wanakuaga. Ama mtu yote tu ashakubali mambo ya death, yani anajua hii kitu inakuja, ukiongea naye kuna kakitu tu unafiligi ndani yako. Unajua hajakwambia ati kitu yote ya wisdom, hajakwambia oh, ukioa bibi sijui fanya hivi, watoto wa raise hivi, like haja ku advise, haja ku advise, lakini the moment unamaliza kuongea naye unafiligi tu, unajua. So hao ni watu, hata tuseme tutoe watu wako 80s na watu wako 90s, kuna watu tu yani kwa hii life wako na consciousness fulani, yani ni watu conscious mbaya sana, mbaya, watu wa kipedeje, watu wa kimashala. Unaonaje hapo kikombe yangu ya kisafi? Na chai yangu tu polite, na chai yangu tu polite. Mambo tu ya Easter, mambo tu kutulia. Easter ni kutulia, mambo tu polite. So nilikuwa nasema kuna watu hawako 90 years, lakini ukiongea nao ni watu wameshapata wisdom, because hata Biblia inasema Yesu alikufa akiwa na miaka ngapi? 30 something, na Yesu alikuwa mtu mconscious. So jaribu sana hii Easter ufanye vitu za kipedeje. Mi nakwambia leo sasa ndo Wakristo wanataka kukunywa pombe yote. Unajua nikisema mtu amekunywa pombe yote ni mtu anakunywa hadi ana bleki, anakunywa, ushaona ule mtu anakunywa hadi anajisahau, kesho anaamka na hangover. Hangover kwanza inakuanga kitu moja ya kishebedu sana. Sijaiona kitu ya kishebedu. Unajua kwa hii maisha kuna vitu za kishebedu, hiyo hatuwezi kataa, but kwa ile kitu ina lead ya kishebedu kwa hii maisha ni hangover. Yaani hebu niambie, hata kama ni pombe ndo mu husema inafaa kuwa yani umekunywa, yani hata kama umeamua kuwa tu mtu akifedule ukunywe, ukuwe umekunywa hivi tu kidogo uko tipsy, yani raha, lakini hakuna mlevi anaweza kukunywaga tu hapo ati amekuwa "Oh, niko tipsy tu sasa nasikia fiti." Hakuna.
Wote walevi wote wanatakanga tu kukunywa ua garagaza. Hiyo ndo shida. Na unapata umekunywa leo Easter. Ulianza jana, kuna watu walianza kunywa jana Friday. Saturday umekunywa, Sunday umekunywa. Hiyo ni mambo gani? Una celebrate Yesu ama una celebrate nani wewe? Eh? Alafu ukiuliza mtu, mbona unakunywa na ni Easter? Ati sisi ni wale watu tulikuanga kwa ile sherehe Yesu alibadilisha water ikakuwa wine. Mambo ya kifedule. Mambo ya kifedule sana. Hii ni Easter, mtu wangu, tulia na family. Hata kama ile ile kidogo mko nayo, kuna mafamili zingine hawawezi afford kufanya vitu mingi, but niko sure hii Easter hata kama mtu anafanya mjengo, mimi nishaona watu wa mjengo wakienda kwao wanaenda na unga ya chapo. Hakuna mtu, hata kama life ni hard, kuna watu wanaweza afford kubuy unga ya chapo. Wale watu wezi afford kubuy unga ya chapo. Najua kuna chapo zinauzwa 10 bob. Najua kuna watu maisha iko ngumu. Najua. Lakini hauwezi tu kosa pali, hata kama maisha iko ngumu. Hii ni time yako ya kumeditate, kufikiria life yako, hata kama maisha ni hard aje. Sasa ndo saa unafaa kukaa ufikirie. Kama una celebrate Easter, fikiria Yesu. Yesu alikuwa mtu mconscious, na hata kama uko kwa situation gani saa hii, as we celebrate Easter, jua Mungu atakutoa kwa hiyo situation. Point yangu ni mtu anaweza koko ana complain about situation yake vile mambo ni ngumu bla bla bla, but the same person anakuwa uko naye asubuhi anakuambia vile nini nini, story tu mingi, ikifika saa 1 ni mlevi chakari. Mnajua anasema ukweli. Ikifika saa 1 ule mtu alikuwa na complain asubuhi ati oh, mambo sijui nini, mi hata hii Easter sijui itakuwaje nini nini nini. Saa 1 huu msee ni mlevi, hata unamuuliza jina yake ajui. Angalieni tu nyi mshaona time ya nini Idi hiyo kama Waislamu dedi dedi wengi hakuna, hakuna, hakuna. Mshaona hiyo time hakuna. Wanakuanga disciplined, home job, home job. Sasa hata ukienda Isilia huwezi gongwa. Ati vile wanagonganga watu, unajua pia walalo tu ni maconman because ni watu tu kama sisi, si ati wametoka dunia ingine Mars. Kuna wengine tu ni mashebedu. Kama kitu ni 250 akamwambia oria hiyo ni 250, oria hiyo sishuka. Lakini ukienda saa ingine oria hiyo ilipanda ilikuwa 250 lakini oria saa hiyo ni 300. Angalieni vile hawa wasee celebrate hizo vitu, celebrate Mungu wao vitu za hizo vitu tu, lakini wanakuanga disciplined. Discipline ni kitu moja muhimu sana kwa hii maisha. Discipline, hakuna kitu ya kipedeje kwa hii maisha kama discipline. Bila discipline wewe ni mtu wa kifedule. So point yangu ni Easter, kama Mungu amekujalia uko na pesa ya kukunywa, cheki time, hata kaa na mkoro wako, kaa na familia yako hii weekend, muongee, mkunywe chai, muwatch mamovie, mpike, yani mambo tu sava, mambo ya kipedeje, yani tu mambo tu best, najua mambo tu yani polite polite, yani mambo tu tamu. Kesho unaamka akili fresh, unajua unasikia fiti. Of course kuna wale family members mnakuanga mmekosana nao, but hauwezi kosa tu mtu yoyote kwa familia yako ule mnasikizana. Number two, hauwezi kosa ule mtu unaweza kula tu na hii Easter polite. Yeah. Ya, wewe mambo tu yani polite. PDG, mambo polite. Yeah. Lakini leo sasa ndo Mkristo anapanga saa hii. Kuna watu tu saa hii hadi washashika jaba. Wanapanga vile watashika veve, wanapanga vile watafanya usherati. Wewe ni Mkristo wa gani? Yeah. In fact, wacheni kutumia hii Easter kama excuse ya kufanya vitu zenyu za kifedule. Fanyeni tu vitu zenyu za kifedule, lakini msitumie Easter kama excuse. Sawa, msitumie Easter kama excuse because Easter inamaanisha ni wakati wa kutulia. Kunywa soda, hata kama wewe si Mkristo, meditate. Tafuta energy mpya hii weekend. Unajua hii ni time nzuri sana. Watu wako hivi uma celebration, unaona unatafuta energy mpya positive ya next week. Hata si ya next week, next week tunafika mbali. Tafuta tu energy mpya positive ya leo, ile itakusukuma through this day. Kitu tu moja safi.
Leo ndo unataka kuvuta bangi vizuri, watu wajue wewe ni nani. By the time unajua inakuanga mzuri ikifika jioni una meditate, unauliza hii siku yangu nimefanya nini? Vitu ngapi positive nimefanya? Unajua hizi ni maswali muhimu unafaa kuwa unajiuliza siku ikiisha. Because the moment utakuwa intoxicated, umetumia hizi vitu zote, umeweka vitu kwa kichwa yako, umejistimulate na vitu hazina maana kwa hii maisha, akili yako haikuangi inafikiria right. Najua akili yako inakuanga Zimbabwe, wewe uko Nairobi. Na niliwaambia hata utapata wale watu wengine wanakunywa ni mamaskini, because mi nasema pombe hata ukifika mahali tena unataka kunywa kulewa ni matajiri, matajiri wazee. We kijana uko na nini? Ati juu uko na gari na uko na nyumba unalipa. Hizo si vitu za kucelebrate, bado we ni maskini. Unajua? Na hata ukisoma Biblia inasema uzee ni utajiri. Hebu niambie, umefika miaka fulani, hata hapo ukiamua tu kwa mtu akifedule ukunywe, ina make sense. Ukiangalia tule tu vijana tuote tule tutakuwa tunakunywa leo ni vijana tudogo, yaani hata ukikaa nao hivi wakuambia ni nini wako nayo, hata si vitu za kucelebrate. If we are being honest, tukikaa hivi nao vijana wanakuambia ati hizo ndo vitu wako nazo, ati sasa ati anaenda kulewa huko chakari, kesho ameamka na hangover, si vitu za kucelebrate, ni vitu za ufedule, za ufedule, vitu za kawaida za dunia, zile tutadedi tutaziacha. Lakini I believe kitu moja kwa hii life, unakufanga na conscience yako. Najua ni poa. Mimi nasemanga hakuna death poa kama ile unajua death yako ndio inakam. Unakufa ukifikiria, yani unajua ndio hii, because hii ni kitu hatuwezi epa. Hebu niambie wale watu wana sahi wameenda wamelewa, jioni wapate accident wa dedi. Mnajua kufanga kwa accident ni kitu ingine ya ufedule sana, because haupatagi hata time ya kuambia Mungu asante kwa ile maisha umenipatia kwa hii dunia, na Mungu nisamee kwa hii kitu 1 2 3 4 5 nilifanya, nipokee salama, receive my soul O Lord. Haupatagi because inakupigaga pa kama mstuko, kama mlipuko, kama movie, kama drama, yani kifo inakupiganga pa kama kibare. Ushaona ile kibare unabishana na mtu Ushaona ile unabishana na mtu hauko mnajua nini, alafu unasikia kibare nda ingine tu hata huko unajua imetoka wapi, unasikia tu kitu moja moto, kitu moja hatari imekuja ina kama ile Star Wars, unasikia tu ile imekuwa pa, yani hata uko na time unajua, hata kama hii ndio uzuri ya kukaa ghetto. Unajua kukaa ghetto kuna skills zingine unakuanga nazo za kublock block, because ghetto unakuanga umeona war mingi, so kuna kale kakibare kanaweza kuja, umeona huyu msee akiivuta uiblock, unajua. Na kuna zingine zinakupatanga off guard, kama zingine za masanse, nakumbuka kitambo ukiwa mtaa Siko usikie unajua. So haupatagi time ya kureact kwa hiyo kibare. So point yangu ni hakuna death mbaya kama death ile hujapata time ya kureact. Unajua kuna wale watu mnaonaga ni kama movie, lakini mkienda hata mahosi mnajua watu wanasema, unasikia ule mtu kabla aende alisema kifo yake inakuja, sema yeye alisema nani nakufa, alisema akachaja na akakufa na akaenda, alisema kwamba hatafika masaa kesho saa sijui ngapi, na alikuwa anajua anakufa, hadi vile ulikuwa unamuona anaongea alikuwa anajua. Sasa unapata mtu kama huyo alikuwa anaongea vitu kama hizo, unajua alikuwa amejiprepare psychologically, ameongea na Mungu, ameweka peace, ameambia Mungu amforgive zile vitu zote alifanya kwa hii world za kifedule. Kifo mzuri, zingine zinakuanga za usingizi. Unalala hivi umeota, unalaenda kama umeenda, yani polite, kipedeje kipedeje. Sasa wewe leo wewe niambie kwanza watu kufa Christmas na ulevi, accident. Mi kwanza sijui kwa nini watu usafiri 25th. Sijui, yani hiyo kitu mimi nimejaribu kufikiria sijaijua. Ile safari mbali naweza enda 25th ni kutoka Hapa Mlolongo hadi Tao, kutoka hapa Mlolongo hadi Ruiru. Hizo ndo safari mbali naweza enda. Zaidi hapo siwezi enda mbali. Unapata 25th ndo watu wanajibeba na mavitu. Mnaenda wapi? Utapata leo ndo watu wamejibeba na vitu leo Easter, wanaenda sijui wapi. Ya nini? Leo ni siku ya kutulia. Mbona ungejipanga mapema utulie ama utravel mapema? Leo ndo sasa watu wako na watu wa kishebedu. Leo ndo watu wako na mambo mingi, mambo mingi. Tulia. Si leo ndo saa ajali kufa. Tulia, umeditate. Ona hata movie, finya hata simu. Ongea hata na watu wapendwa nyumbani. Sio sisi siku ya mguu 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 mguu, pombe mguu mguu mguu. Yaani vitu zote za ufedule leo ndo unataka kufanya mtu bloody ah. Fala wewe. Tulia, leo ni ka Easter. Enjoy Easter my brother, my sister. Hmm? Leo ndo kasichana kanataka kwenda kupatiana hiyo ikusu vizuri. Yaani mambo ingine hata unashangaanga hii inaanzia wapi na inaenda wapi. Yaani mambo ingine ya kifedule sana, fedule sana. Nashangaanga hawa watu ni wanafikiriangaje kama mabonzo. Hmm? Watu wengine wanafikiriangaje kama mabonzo, ati we are celebrating Jesus. Mlevi wewe, hata spell Jesus. Hmm? Nikuotie verse moja, umelewa hata hujui, hauwezi ongea juu ya Easter. Celebrating Jesus. Oh, Easter, happy Easter. Mwah. Nipata sayo today mna tunakutana tuchali twao kwa club. Happy Easter baby. Mwah. Happy Easter. Oh, happy Easter. Mwah. It's not your baby. It's your F mate. Nataka tu kwenda kuswagana. Happy Easter. Mwah. Happy Easter. Eh? Monday una mimi manze Easter manze niliswagana. Easter manze tulienda sherehe. Easter ni time. Hata kama you believe in God ni time yako ya kumeditate. Meditate. Lakini wewe kwani si unakuanga mtu wa kifedule, mtu bloody fua usikiagi, unataka tu kufanya vitu zingine hazina mguu na mkono. Easter fala wewe, kwenda kabisa.